Allow me to, I've been requested to invite rafiki yetu aje awazungumzie, msikie sauti hapa Pwani pia, na sio mgeni, Mudzo Nzili. Mnajua ndiye alikuwa chairman wa KNUT Kenya mzima, ni mwenyeji wa hapa Pwani hii kutoka hapa Kwale. Karibu ndugu yangu, ndiye party leader wa chama cha KANU Asili. Welcome, my brother.
Basi, God is good. Ah, kwa nguvu bwana. Si Mungu ni mzuri bwana. God is good and all the time. Mimi nikiwa hapa kanisani leo kwa mara ya kwanza kwa kanisa kubwa kama hili, baada ya mazungumzo kuzungumzwa na vinara wenzangu mambo mazito mazuri, nitachukua nafasi hii kuomba nisaidiwe na watu wa kwaya kuniimbia nyimbo moja tuna tuimbe sote kwa pamoja, kwa sababu sisi tulipokuwa na shida kama walimu tulienda makanisani na wimbo wetu tulipokuwa tumegoma na serikali inajitia hamnazo, tulitumia nyimbo hiyo. Na kwa sasa tukiwa Kenya ina shida, wakina mama wana shida, kila mmoja Kenya, Kila Mmoja Anashida. Nitaomba nisaidiwe tuimbe nyimbo hiyo, inasema ni wakati, ni wakati wa kuomba. Inawezekana hiyo eh? Nani wata ni wakati, ni wakati. Nataka nisaidiwe na sote tunasimama. Tafadhali sote tunasimama. Endelea. Wakati ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia
Ni wakati kanisa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Taifa linapotikiswa. Ni wakati wa kanisa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Viongozi wetu wakitikiswa. Ni wakati
Ni wakati. Asante sana. Asante sana, tukae na asante sana. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wangu.